Kwa jina naitwa Mary, ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya sana. Moja kwa moja tufungue Biblia. Tufungue Luka Mtakatifu sura ya 4. Na kama kuna msomaji basi ajiandae kusoma. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Aliyepata asome
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza
mpaka wa 15.
Amen.
Amina.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. 4. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate. 5. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. 7. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. 10. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watachukua. Naomba nirudie hapa. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 12. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. 15. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Amen.
Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, sante kwa ajili ya somo leo la asubuhi Sunday School. Naomba neno hili lipate kibali machoni pa wasikilizaji. Neno hili likaingie mioyoni mwao, likafanye nguvu mpya ndani yao, he Bwana. Sante kwa ajili ya neno hili. Roho Mtakatifu nakaribisha, tufundishe, tuongoze katika somo hili. Naomba na kuamini katika jina la Yesu, wote tuseme amina. Somo la leo linaweza kuandika udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo andika udanganyifu. Biblia inasema katika Luka Mtakatifu sura ya 4, hakijaribiwa na Ibilisi, na siku hiyo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku zilipotimia Yesu aliona Njaa. Wakati alipoiona njaa ndipo Ibilisi akajiinua. Haleluya. Wakati alipoiona njaa ndipo Ibilisi akamjia, ndipo Ibilisi akamwendea, akamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sio kwamba Yesu alikuwa hawezi kugeuza ile jiwe kuwa mkate, sio kwamba Yesu alikuwa hawezi kutenda muujiza, sio kwamba Yesu alikuwa hawezi kutenda maajabu kama alivyokuwa, maana yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa wakati wowote, kwa muda wowote. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa sababu yeye alikuwa wakati wake ulikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wake ulikuwa bado Yesu, na ndio maana akasema imeandikwa, hakuna mtu atakayeishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ibilisi hakumwacha, alimjaribu kwa mara ya pili, akamwambia nitakupa enzi na fahali na nitakupa enzi na fahali kwa kuwa ipo mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Ibilisi yeye alikuwa anajisifu yeye kwamba yeye kwa sababu ana uwezo, kwa sababu yeye anaona fahali na enzi ipo mikononi mwake, akamwambia nitakupa, maana mimi umpa yeyote kama nipendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa sababu Ibilisi yeye ni mwongo, yeye ni mdanganyifu, yeye ni baba wa uongo, lazima atatumia maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatatumia maneno mazuri kukukaribia, hatatumia maneno mazuri kukujia, hatatumia maneno mazuri wakati wewe una uhitaji, yeye ndo anataka kujipenyeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamwambia pia kwamba imeandikwa. Yesu anamjibu Ibilisi ambaye imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuishia hapo. Jaribu lingine akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe si ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa jaribu la tatu ni kwamba kwa sababu Ibilisi aliona jaribu la kwanza imeshindikana, jaribu la pili imeshindikana, jaribu la tatu akasema, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu wewe una uwezo, hata ukijitupa chini malaika Mungu atakuagizia malaika wa kushikilia usijikwae, maana usiumie kwa jambo lolote, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu akamwambia hapana, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kwamba Ibilisi alikuwa anatafuta utiifu kwa Yesu. Yaani Ibilisi alitaka atiiwe, aabudiwe, asujudiwe. Kwa sababu ye Ibilisi akisha kudanganya, ukamtii, ukamheshimu, ule uongo tayari umemwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari umemwabudu. Kwa nini umemwabudu? Kwa sababu umemsikiliza, kwa sababu umemwamini, kwa sababu unataka, yani yeye anataka uende anavyotaka yeye. Kwa sababu kwa mfano anaweza akaingia moyoni mwako akakwambia kitu tu, wewe unakiona ni chema, bila kujua, bila kujali, ukawa umeingia mtegoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasema Yesu Kristo alipojaribiwa kwanza akaondoka zake, na alipoondoka zake Ibilisi naye Akaachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Udanganyifu. Ibilisi anakudanganya wakati akishaona hitaji lako. Anakudanganya, ameshaona umuhimu, unataka nini. Anaiona njaa, anaiona kiu iliyo ndani yako. Yeye anakuja kwa njia zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anakuja kwa njia yake mwenyewe, kwamba anataka kuingia. Yeye anakuja kwa uongo, wewe unahisi ni ukweli, unahisi ni nuru. Yeye anakuja kwa nuru, lakini ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kwa nuru, lakini ni giza. Akuja akwambia, Bwana, mimi naona ufanye hiki na hiki, yamkini ukipita hapa utatokezea. Kumbe ndo anakuondoa uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kulikuwa na mchungaji ambaye yeye alienda kufungua huduma. Wakati yeye ameenda kufungua huduma, hali ilikuwa mbaya kiuchumi. Haleluya. Wakati hali yake ipo mbaya, akashauriwa na mtu wa karibu akamwambia, hapana, unaonaje ukafungua genge, angalau siku za kawaida upate pesa ya kukimu mahitaji ya hapa na pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ilikuwa ni wazo zuri, na kwa mchungaji alipendezwa nalo pia. Akasema sawa, basi nitafute mtaji, nitafute msingi, nifungue biashara ambayo itanikizi mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji akafungua biashara. Akasema mwanzoni biashara ilikuwa inaenda taratibu, lakini nikaona kwa sababu nina huduma, ngoja nimweke kijana anisaidie hata kuuza, kwa sababu sitaweza kuuza huku na huduma wapi huko alikokuwa amefungua huduma. Haleluya. Wakati amemweka kijana, na yule kijana alikuwa na huduma pia, akasema hapana, tunatakiwa tuwe tunaenda wote kanisani, basi mweke mkeo awe anauza biashara, alafu tukirudi nyumbani tunaendelea na mambo mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wake alikuwa na mtoto mmoja. Baadaye yule mwanamke akapata ujauzito. Haleluya. Alipopata ujauzito, sasa akiwa mjamzito hawezi kuendesha biashara na ile genge, kila siku aende sokoni alete biashara afanyeje. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwake. Ikawa ikabidi sasa mama anamshauri baba, sasa unafanyaje? Basi tafuta kijana akae kwenye hii biashara itakayotusaidia kukimu mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anafanya hivyo, mchungaji akasema hapana, mimi nitakaa mwenyewe, nitaweza kuhudumu, lakini pia nitaweza kukaa hapo hapo kwenye hilo genge. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui alivyo mdanganyifu, ilivyokuwa inafika siku ya Jumapili, ikifika siku ya Jumapili wateja wanakuwa wengi sana, wengi sana, kwamba siku ya Jumapili nauza hadi 200,000, 150,000 siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano wateja wanakuwa wengi mpaka nachelewa kanisani. Siku ya Ijumaa wateja wanakuwa wengi mpaka nachelewa kwenye mkesha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Akasema huduma, kumbuka, ndo mpya, huduma ndo inaanza, lakini huku yani nafanya kwa bidii ili angalau wateja niwapunguze niende kanisani, lakini wateja walikuwa wananizinga mpaka saa 5 za mchana. Kumbuka huku ibada inamhitaji mchungaji aanze maombi, aanze nini, ndo amefungua huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema imeenda, mke wake akawa amesafiri na mwanae naenda kujifungua huko Iringa. Akasema nikawa nafanya biashara kwa nguvu, huku pesa inaingia, huku huduma ikaenda slow slow, lakini mimi nikawa na pesa, pesa ikawa ni msingi wa nini wa maisha yake. Akawa anaendelea endelea kanisani, anakwenda kwa kubipu tu, kanisani anaenda kwa kujaribu tu, kanisani akawa anaenda ili mradi ameenda. Akawa anaishiwa nguvu, akawa anaishiwa upako, akawa anaishiwa hata maneno ya Mungu ya kumshinda adui. Yeye akawa anaendelea na biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ameendelea na biashara, mke wake akajifungua kule salama. Wakati mke wake amejifungua, mama mkwe akasema hata nibaki na huyu mtoto, Wewe ondoka na huyo kichanga, mimi nibaki na mjukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akawa amekuja huku Dar es Salaam, wakaendelea na maisha. Mchungaji anakwambia maisha yake yalikuwa ni mazuri kwa sababu alikuwa anapata pesa, alikuwa anakula kitu chochote anachokitaka, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anapendeza na maisha yake yalikuwa yanang'aa. Akasema nilikuwa nimepanga nyumba kubwa, kana kwamba nyumba hiyo nimeweka kila kitu kwa sababu ya lile geni. Na kila Jumapili nilikuwa napata pesa nyingi, na Jumatano napata pesa nyingi, na Ijumaa napata pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Mke wake akarejea Dar es Salaam. Wakati mke wake amerejea Dar es Salaam, mume wake alishangaa, alifurahi sana kujifungua mtoto wa kiume, wa kwanza alikuwa wa kike. Akasema maisha yaliendelea, lakini huduma ikawa inaenda taratibu taratibu taratibu, mara naenda mara siendi. Saa nyingine natuma vijana, saa nyingine natuma wamama, saa nyingine siendi kabisa wiki nzima. Mimi nipo busy na biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Wakati ameendelea hivyo, mama mkwe akampigia simu akamwambia mtoto anaumwa. Mtoto anaumwa, basi mama ngoja nikutumie pesa mpeleke hospitali. Haleluya. Peleka hospitali, tumia madawa. Mwezi wa kwanza mtoto haponi, mwezi wa pili mtoto haponi, mwezi wa tatu mtoto haponi. Sasa mama, mbona mtoto haponi na pesa zinaniishia? Akamwambia mtoto anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hata siwezi kukubali, lazima nisafiri niende Iringa nikamtafute mwanangu, kwa sababu pesa zinanishia, alafu natuma mara kwa mara, mtoto hapati nafuu. Ugonjwa gani huu ambao hawezi kupona kwa haraka? Haleluya. Yule mchungaji akapanga safari akaenda Iringa, alimkuta mtoto hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anakuwa hali hapo hapo, haja ndogo na kubwa hapo. Mtoto wa miaka 5 haongei, mtoto wa miaka 5 hatembei, miguu imevimba kama mayai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto hali ikawa ni mbaya sana. Yule mchungaji alivyomwona mwanae alilia sana, akasema ugonjwa gani huu? Akaenda hospitali akamwambia hakuna ugonjwa wa aina hii, kwa sababu hatuoni, maana kama ni homa tumetibu, kama ni damu anapungukiwa tumeweka damu za kutosha. Huu mtoto nenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji akawa amesafiri kutoka Iringa kuja Dar es Salaam ili aweze kumuuguza mwanae vizuri. Haleluya. Amerudi Dar es Salaam, mtoto hali mbaya sana, kana kwamba hata maombi ya kawaida yasingeweza kumgusa kwa sababu alikuwa hali mbaya sana, yuko hati za mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa akaishiwa yule mchungaji, kodi akaishiwa yule mchungaji, huduma ikawa imefungwa, hali ikawa mbaya zaidi, kodi akadaiwa, akatolewa vitu nje, mtoto anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye somo linaitwa udanganyifu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Wakati mchungaji anapambana sasa, ikabidi agundue kwamba hapa nimeshapigwa, hapa nimedanganywa, hapa nimeingizwa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingizwa mjini hapa, nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Zile pesa za Jumapili na Jumatano zilikuwa ni za muda tu, huu ulikuwa ni uongo wa Ibilisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mchungaji akaingia kwenye maombi ya siku nyingi, anaomba anaomba, lakini Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwaminifu sana. Alivyoona mchungaji ametaabika sana, hata zile nguo aliuza, hata vitu vyote alivyonunua aliviuza, kwa sababu adui anakudanganya kwa muda mchache, akishakukumbatia chap au furukuti, na hata ukifurukuta utatumia gharama nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku yule mtoto alipona, lakini yule baba alikuwa ananishuhudia, anasema shetani ni muongo, shetani ni mdanganyifu, shetani anaingia, kitu ni cha kweli, Kitu ni kizuri. Sasa wewe bila kujua, wewe bila kuomba, wewe bila kumshirikisha Roho Mtakatifu, wewe bila kukaa na Mungu kamili, wewe bila kutafuta watu wakubwa juu yako kaongea nao, wewe unaingia mputo mputo. Hivyo hivyo ndivyo anavyodanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yule mtoto alipona, lakini alisema nilitumia nguvu nyingi sana. Alipona mtoto akawa anaongea, akawa anatembea. Kumbe mtoto alikuwa amekamatwa na adui, sio mama mkwe, ila majirani ya mama mkwe ndio alikuwa amemfanyia yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hali hiyo mchungaji anakumbuka asema, kamwe ninajua kwamba hapa adui. Kumbe ukishamshinda adui, ukishamjua kwamba huyu adui anakuja kwa njia hii, na wewe mkwepee kwa njia hii. Lakini kama hujui, unaingia hivyo hivyo, mwisho wa siku matokeo yanakuwa ni mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Somo letu linaitwa udanganyifu. Udanganyifu wa shetani. Udanganyifu wa shetani. Unaweza wakati unapoanza kuchumbia au wakati unaanza kuchumbiwa, wachumba wanakuwa wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi unajiuliza, mbona kabla sijatangaza uchumba hata wachumba hawakuongezeka? Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wakati sijatangaza uchumba, sijatangaza kwamba naoa, sijatangaza naolewa, mbona sikuwaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Ibilisi anakuletea wachumba wanawake kama 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya 10 uchague mmoja. Yule aliyepangwa na Mungu humchague. Wewe hujui, umechagua ovyo ovyo kwa sababu ni mzuri, kwa sababu ana umbo, kwa sababu ni mweupe, umeingia hivyo. Lakini mwisho wa siku unajuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumewaona wanajuta? Wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaolewa, wakati umetangaza ole, kila kijana ukutana naye unamwona mzuri, angenioa huyu, angenioa huyu. Mbona kabla hujatangaza hukuwaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huo unawekewa wanaume kama 20. Msichana mmoja anampigia mchungaji wangu anamwambia, baba, yaani kuna watu msururu kama 20. Akasema wa kwanza engineer, wa pili dokta, wa tatu mwanajeshi ndio, wa sijui askari, mwingine trafiki ndio, mwingine ni mwalimu mkuu ndio, mwingine sijui, wote wana pesa, wote wanang'ang'aa, wote wana magari. Sasa mchungaji akamwambia, unachagua yupi? Mimi nataka mwenye pesa bwana, mimi sitaki kutaabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku unatapika damu, unaingia mahali pabaya, unashadanganywa na Ibilisi, amekukamata kwa muda alafu anakuachia, alafu Ibilisi hana huruma hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hana huruma. Hata ulie machozi ya majivu hana huruma. Hata ulie machozi mekundu kuliko damu hana huruma. Hata ulie machozi meupe, shetani hana huruma. Akishakukamata amekukamata tu, kukuachilia ni ngumu. Unatumia nguvu ya ziada. Kama haitakugharimu miaka 5 ni miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndani ya miaka 10 upo wapi? Ndani ya miaka 10 unaanza kukufuru, Mungu ameniacha, Mungu anipendi, Mungu anioni. Kumbe wewe ndiyo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusome Mwanzo 29. Mwanzo 29, sura hiyo hiyo ya 29 kuanzia mstari. Tufungue Mwanzo 29. Mwanzo 25 kuanzia 25, I mean 25 kuanzia 29 34. Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 29 hadi 34.
Neno la Mungu linasema, Yakobo Akapika chakula cha dengu.
Amina.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. 30. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. 32. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? 33. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu linaitwa udanganyifu, lakini udanganyifu unakuja wakati wa hitaji la mtu, njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Esau anamwambia Yakobo ametoka mawindoni, ana njaa. Haleluya. Ana nini? Ana njaa, anataka chakula. Yakobo akamwambia, anaelewa kwamba Esau ni mzaliwa wa kwanza, na si zamani tu, hata wakati huu mzaliwa wa kwanza anakatiwa urithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzaliwa wa kwanza anathaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Akiwa mama, akiwa mwanamke, mzaliwa wa kwanza anaitwa mama. Akiwa mwanaume, mzaliwa wa kwanza anaitwa baba. Mzaliwa wa kwanza anathaminiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo yeye alijua kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza. Dakika hii ana njaa na anataka chakula. Sasa huyu jinsi gani ya kumwimbia? Natakiwa nimwambie hivi, nipe uzao wa kwanza, nipe mzaliwa wa kwanza. Akamwambia ukinipa nitakupa chakula hule. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akamwambia nitakupa, mimi ni karibu kufa. Akamwambia niapie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia niapie, ukishaniapia nami nitakupa hiyo dengu, nami nitakupa uzaliwa, nami nitakupa hiyo dengu, nitakupa na kipande cha mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Unapokwenda kwa mganga, Bwana asifiwe sana. Unapokwenda kwa mganga anataka viapo. Haleluya. Bali penye kiapo anakukamatia hapo mpaka ukitengue kiapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiapo kile ndio kitakachokukamatia, yani umemuuzia urithi, ufalme, uenzi, yani umemuuzia mamlaka. Una mamlaka yoyote zaidi ya mganga. Mganga akisema utachuchumaa kuanzia asubuhi mpaka siku 4, lazima utatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshamwapia yeye, yeye yuko juu, wewe upo chini. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukishamwapia mganga imekula kwako. Ukishamwapia ibilisi imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwapia, akamwambia niapie, niuzie uzao wa kwanza, alafu nitakupa hiyo dengu, nitakupa chakula hule. Mwambie rafiki yako, mwambie shetani anataka haki yako. Ambia adui anataka haki yako. Haki yako ya ufalme, haki yako ya kurithi, haki yako ya baraka, Haki yako ya mafanikio, haki yako ya kuinuliwa, haki yako ya kuongezeka. Adui anataka haki yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Adui akishapata haki yako, huna mahali pa kutikisika, huna mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini sasa tufanye vipi ili tukwepe hii hali? Tufanye vipi ili tumshinde huyo adui? Tufanye vipi ili huyu adui hata akija kwa njia hii, sisi tutamjibu kwa njia hii. Akija kwa njia hii, sisi tutamkwepa kwa njia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeandika mwambie andike. Mbinu ya kwanza ni kuwa na Roho Mtakatifu. Mbinu ya kwanza kabisa ili kumshinda adui kwa udanganyifu, Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni mbinu ya kwanza kabisa, angalau tunaweza kumshinda shetani. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Haleluya. Mbinu nyingine, neno la Mungu. Neno la Mungu. Ya pili hiyo, andika neno la Mungu. Mbinu nyingine, maombi. Maombi. Nakwenda haraka. Roho Mtakatifu, neno la Mungu, maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu yupo nyikani, yupo kwenye maombi, ali akijawa na Roho Mtakatifu, aliweza kumshinda nani? Ibilisi. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila maombi hatuwezi, bila neno la Mungu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.